Watu wa Nyeri, check. Nimesikia Karisa amesema mnapenda reggae, si ndio? Hizo wimbo nilikataa kabisa. Yaani reggae ndio mali simu yako inaweza potea tu ukiona hivi hivi tu. Unajua hizi club za wimbo zingine, mtu ame dance hapa 4 hours hajatoka. Wimbo ilianza mtu ako hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Reggae uko peke yako. Watu wengine wako huko. Lakini haujuangi simu yako ilienda saa ngapi. Ni juu watu ni wajanja, wanatumianga wimbo kusonga. Mtu ako kwa kona uko pale. Anafika hapa, wimbo ya pili inaingia hapo ndio simu huenda. Zikishaenda anatumia wimbo moja kutoroka. Reggae mtawacha. Na nimeona majina za huku, unapata mtu anaitwa Kamau, Kiunjuri, Kinuthia. Unajua hiyo ni jina ya mtu. Wanjiru, Muthoni, unajua hiyo ni jina, unajua hii ni jina ya dem Muthoni. Kuna mahali Kenya watu wana majina funny sana. Kama kwetu kuna mtu anaitwa Frederick Ikua, alafu asi Ikua ni Ikuva. Jina ya tatu Mimba. Frederick Ikuva Mimba. Mpaka akishikwa na polisi unasikia Koplo, niko hapa kwa stage nimeshika mimba. But one thing I love about Nyeri, ili prove. Nyeri proved last week that it's only in Nyeri that we have romantic men. Mwanaume wa Nyeri alinunulia mwanamke Range Rover. Ay, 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 ay. Wasichana mnapiga nduru, wanaume wamenyamaza. Jiulizeni kwa nini? 20 million. Ni huyu? Hapana bana, acha hata nikae chini tuongee. Wewe matatu 19 na nduthi 700 kwa mapenzi. Boss. Unapenda wife. Unapenda wife wewe. Lakini that's the best kitu unaweza fanyia wife mzuri ni kitu kama hiyo. Ndio ukuwe sure at least umemfurahisha, relationship iko secured. Hii security ya relationship inaanzianga kwa mahari. Mimi nakwambia kama wewe ni msichana, sema kwenyu muitishe mahari unaweza rudisha. Saa ingine unasikiaga siku hizi msichana kwao ameitisha 4 million. Ati huyu msichana amesoma, kama hamuna 4 million hatuongei. Siku ile wanakosana na bwana yake, bwana mimi sina ubaya ukienda, bora 4 million yangu iru. Msichana anarudi kwake, babake anamwambia hata we unaona. Rudi tu uvumilie. Hiyo investment inaanza na maha. Sasa nilinotice msichana akiwa 21 years anasaidia wazazi kunegotiate mahari. Sikia anaambia mamake, "Mam, mimi nataka nikiolewa mtu akuje anibaye nyumba, a make sure ako na kitu kama 2 million at least, ndio tukianza relationship nyi mko sawa, mi niko sawa." Watu wanakujanga pale na 1.5 wanafukuzwa, 800,000 wanafukuzwa, mtu anakuja sijui na nini anafukuzwa. Msichana anafika 30. Mam, kama uko na namba ya ule mtu wa 800,000 unaweza mpigia tu, hiyo ndio kitu ya muhimu, nyumba tunaweza pata tukiendelea. Wacha afike 40 ama 45 hapo. Mam, tafuta mtu 100,000 nimtole 90, hiyo 10 nitamuongezea. Sahi it's like 2 weeks to an election, and one thing I know is that Kenyans tunapenda peace, si ndio? Na election itakuwa poa, si ndio? But niko na advice. Next election tukuje na system. Juu hii ballot ya kuweka karatasi inakuanga saa ingine watu wanaonanga mtu atashindwa, mtu anaona atashinda, tukuje na system different. Mnapanga line mbele ya mtu, nyuma ya mtu. Tunampiga makofi. Mwenye anachukua kofi mingi, mwenye analemewa. Hiyo system tuanze kama saa hii. Raila anasimama pale. Haya. Uhuru anasimama pale. Haya sasa ndugu zanguni tutaanzia hapa. Soma hapo. Mtu wa kwanza anakuja. Apatia Uhuru kwanza. Pa 1, pa 2, pa 3. Kwa Raila anakuja. Pa 1, pa. Hizo zimebaki, patia Ruto. Check, check, check. Oi.